Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, tukiendelea na somo letu la Taarikhul Kauni, tarikhi ya ulimwengu ya faslu rabi, tukiwa leo tutasoma mlango wa atamadunu, kutamadanika. Kizungu kutamadanika ni urbanization. Atamadunu kalimatun istilahiyatun tustamalu hinama yakhruju linsanu min alhamajiyati walinhitati ila kamali wattaqaddumi wattaraqi. Kutamadanika ni kilma kimapatano ya wanazuoni wa tarikhi wa history. Tustamalu, hutumika hichi kilma cha kutamadanika, hinama yakhruju linsanu min alhamajiyati, kono wakati anapotoka mwanadamu kutoka kwenye ushenzi. Ushenzi si matusi, ushenzi ni sifa ya mtu kuwa katika maisha ya chini kabisa, kulingana na mapokezi ya Ustadhi Muhammad ambaye yeye ni bingwa katika Kiswahili, alikuwa akieleza neno ushenzi kwa maelezo kama haya, na likalitumika kama matusi kulingana na hali ya yule mtu. Walinhitati, na kupomoka. Na ushenzi ama hamajia kizungu ni barbarism. Walinhitati, na kupomoka ni degeneration, yani wewe kuwa katika hali ya chini katika maisha ambao ni kupomoka. Ilal kamali, kutoka katika hali hizo kuelekea katika ukamilifu. Wataqaddumi, na kuendelea. Wataraqi, na kukwea. Ataqaddumi ni progress na ataraqi kukwea ni advancement. Arkanu tamadduni arba'atun, nguzo za kutamadanika ni nne. Alawalu, ya kwanza, aliktifau wa suhulatul wusuli ila dharuriyat, ni kujitosheleza katika mambo mbalimbali. Wa suhulatul wusuli ila dharuriyat, na usahali wa kusikilia katika mambo ya kidharura. Ukiwa pana mahali wepesi wa kufika katika mambo ya kidharura, ambao mambo ya kidharura ni kama ilmu, kula, mambo ya kidharura ni matibabu, basi yaonesha hawa watu wako katika nguzo moja kutamadanika. Athani ya pili, i'tidalu lmunakhi wa salahiyatu twinatiha, ni kulingana hali ya hewa ama hali ya anga. Hali ya anga ikitukuana ikawa sawa sawa, si ya joto sana, si ya baridi sana, basi watu wataweza kuishi pale mahali. Na salahiyatu twinatiha, kusulihika, kutengenea kuwa mzuri udongo wa pale mahali. In short, ardhi ikawa yaweza kulimika na yaweza pia kupatikana chakula, basi watu wataishi na watafanya biashara na hapo watu wataendelea. Climate moderation. Athalithu, ufuru sukani, ni kuwa wengi wakazi ama kufurika kwa wakazi. Density of population. Hii ni mojawapo ya kuonesha hawa watu wanaanza kutoka katika ushamba ama ushenzi ama maisha ya chini kwenda mbele, kutamadanika. Arabiu, ya nne, istidadu akhlaqi ahlihi, ni uandalizi wa tabia ya watu wa hapo mahala. Maana yake watu wakiwa wana tabia zilio mzuri ni kumaanisha wametoka katika ushenzi. Wanajua hili ni shamba la mtu, huyu ni mke wa mtu, hili ni duka la mtu, sio apataye nchake, apataye nchake. Washenzi ndo wako hivyo, watu ambao hawana maana, watu wenye maisha ya chini. Lakini ikiwa watu wameanza kutambua hii ni ardhi ya mtu, hili ni shamba la mtu, hichi ni cha mtu, hii huyu ni ng'ombe wa mtu, huyu mbuzi wa mtu, zile akhlaki za watu wa mbele katika maisha ya chini kuwapeleka katika kutamadanika. Wa awwalul amkinati fi tamadduni, Na mwanzo kabisa wa sehemu katika kutamadanika, ma kana ala dhafafi nahri, ni ambazo zimekuwa kingoni mwa mito ama mwa mto, sehemu ambazo ziko kando kando ya mto kama Egypt, Misri na mfano wa sehemu nyingine zimetamadanika mbele. Washawatu ilbahari, na sehemu zilioko fuoni mwa baharini. Wa khaswatan, na khaswa khaswa, makana fi sharqaini, sehemu ambazo zimekuwa katika mashariki mbili, al-awsati wal adna, mashariki ya kati na mashariki iliyokurubiana na mashariki ya kati. Asharqul awsati ni Middle East na asharqul adna ni mashariki iliyokaribiana na hiyo ambayo ni the Near East. Kwa hivyo watankasimu, na tutazieleza nchi ambazo za kusudiwa asharqul awsat kwa mustalahi ya jiosiasi, geopolitical, za kusudiwa shibuhu jaziratil arabia na Anatolia na Kubrus na Misri na Iran na Iraq. Hizi ndo nchi za Middle East, nchi za Sharqul Awsat. Ama Asharqul Adna kwa mujibu wa istilahi ya jiosiasi ambayo ni geopolitical, ya kusudiwa Palestina, Israeli, Lebanani, Suria na Urdun, Iraq. Hizi ndio Sharqul Adna. Hizi basi zote tulizozitaja zimetamadanika kimbee. Watankasimu hadhihi al-amkinatu ila qismaini, na zagawanyika hizi sehemu kwenye vigawanyiko viwili. Al-awwalu, ya kwanza, masdaru tamaddunati, matokeo ya matamadaniko ambayo kizungu ni the source of the urbanization, the source of the urbanization, matokeo ya matamadaniko. Athani alhadharatu swadiratu anha, matokeo yalotoka kutokana na hizi sehemu. Awalul aqtari tamaddunan fi Asia hiya Swinu, mwanzo wa sehemu, mwanzo wa mabara. Al-aqtaru ni nchi, mwanzo wa nchi kutamadanika fi Asia, katika bara Asia, bara lilioko mashariki. Asia tulieleza ni mashariki kwa lugha ya Kibrania, ni bara lilioko sehemu ya mashariki, lakini latambulika maarufu ni Asia. Hiya Swinu, katika Asia mwanzo kutamadanika ni China, wal Iraqu na Iraq, wasahilu Shami na pwani ya Sham, the coast of Sham, wal Hindu na bara Hindi, wa fi Afrika na katika Afrika Misru ni Misri, Egypt, wa fi Uroba na katika Europe, bara lilioko sehemu za magharibi, al-Yunanu ni Wagiriki. Fakullu hadhihi al-aqtaru, basi nchi zote hizi, sadarat anha tamaddunatu al-mukhtalifatu, zimetoka kutokana na hizi nchi tamaduni mbalimbali. Allati swarat asasa al-hadharati, tamaduni ambazo zimeswiri zimekuwa ni msingi wa maendeleo, wa takadumi na maendeleo vile vile. Takadumi ni kwenda mbele, civilization. Alhadhara ni civilization, maendeleo ya kiama, wa takadumi na progress, kusonga mbele katika mambo, waruqi na kukwea, advancement, likafati bani linsani, kwa binadamu wote, ila liyaumi, mpaka hivi leo. Inshallah, hapa tumefika mwisho wa mlango hunu. Penye taksiri mutashare katika comment. Twawaomba muweze kusubscribe na kushare na kulike na Allah ndiye mwenye kuwalipa. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.